Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Umezungukwa na watu wengi sana, Max. Una marafiki pindi ukiwa juu unakuwaga umezungukwa, uko busy, meeting here, meeting there. Do you have time to ask him about kuhusu watu wanaokuzunguka? Naona umezungukwa na mastaa wengi
Yeah.
na sometimes najiulizaga, eh? You know? Unamuulizaga kuhusiana na watu wanaokuzunguka kwamba huyu vipi na kwa nini naenda naye?
Tangu mwezi wa 8 mwaka huu ndio mwezi ambao niliamua kufanya matengenezo ya maisha yangu. Na niliamua baada ya kuona vitisho kila kona, nikitishiwa na shetani kila kona. Unajua kwenye maisha unafanya maamuzi yanakuwa ni mabaya, alafu matokeo yake yanakuwa ni mabaya zaidi ya yale maamuzi. Kwanza kuna vitu ambavyo vilikuwa sivifanyi. Kwa mfano mimi nilikuwa sikuwahi kutoa zaka nafikiri tangu mwaka 2000.
Hiyo.
Kwa hiyo mtu akinipa chochote nikilipwa kwa kazi zangu natumia, natumia, natumia. Sikuwahi kushika break hata kusema hivi yule rafiki yule yuko wapi? Does he still care? Kwa hiyo kuanzia nilipoamua hata aina ya watu. Ngoja nikwambie kitu Lili. Sio lazima uwafukuze watu. Sio lazima.
Oh God.
Mimi watu ambao hawafai wote pole pole wamejitoa kwangu wote, mmoja baada ya mwingine. Wote. Wanawake nilikuwa nataniana nao wote, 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 wote. Maisha yale ya ujinga ujinga yote pole pole watu wanaanza kupotea. Kwa sababu nimeamua kubadilika. Na kwa sababu nimeamua kwamba kwa nguvu Mungu alionipa na ukubali alionipa kwa watu, nikienda hivi watu wengi sana watanufaika.
Ni kweli.
Na mafanikio bora kuliko yote hayabezi sana kwenye pesa, yanabezi sana kwenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu.
Amina.
Akikupa kibali yeye, anasema vingine vyote.
Jesus.
Suleiman anapoomba hekima tu
Anapewa na vingine. Kwanza Mungu anashangaa.
anasema hukuomba ulinzi, hukuomba uishi miaka 4000, na kwa sababu ya vile ambavyo hukuviomba sasa nakupa mara 100.
Na kwa sababu hukuomba.
Ayubu anapokuwa ameishiwa kabisa, anajikuna na vigae, hata anajaribiwa hata na mke wake wa ndoa kwamba bwana, si umtukane tu huyu Mungu ufe. Mungu ana flip ile laana. Biblia inasema anakuwa ni mtu tajiri kuliko watu walioishi kipindi kile. So hata tunapoomba tunapaswa kumuomba Mungu hekima. Tunapaswa kumuomba Mungu ari ya kufanya kama apendavyo. Kwa sababu tukiruhusu mapenzi yake yatimizwe kwetu, yanahusisha afya, finance, kila kitu.
Everything.
Sasa tatizo, narudia kwenye ile kauli yangu niliyosema mwanzoni kwamba how do we pray? Tunaposali tunasali vipi? Tunaposema dua, how do we do that? Are we desperate kwamba sijalipa kodi ya nyumba, Mungu nisaidie nipate hii hela? Kwa sababu hivyo ni vitu anasema hebu waangalie ndege.
Wangani.
Wao na kila nyoya na kila rangi iko very proper. Yaani kuna ndege ukiangalia unaweza ukasema hawa ni duplicate.
Wamechora.
Yaani Mungu aliprint hawa ndege, mbona wanafanana kiasi hicho? Umenielewa? Anakadoa keupe hapa, wote milioni ngapi wanakadoa keupe hapa? Nani anafanya hiyo kazi?
God.
Maua yanapoota, ukiona maua rose, unatamani yawe frozen, yawe plastic, yabakie hivyo, yasinyauke.
Yabaki vivyo.
Lakini anasema yananyauka, yanapotea, yanazaliwa mengine.
Yanazaliwa mengine.
Kwa nini sisi tusiamini kwamba tutakapomtafuta yeye na haki yake, haya mengine yote?
Kwa ziada.
Yeah. Kwa hiyo amenipa moyo wa aina hiyo, na naweza nikatestify hapa kwamba tangu mwezi wa 8 tarehe 1 maisha yangu yamebadilika kwa kiwango kikubwa mno.
Of course. Na acha yabadilike hivyo hivyo.
Na naomba Mungu yaendelee kubadilika na nisirudi kwenye yale ambayo yalikuwa yanatokea zamani.
Yaendelee katika jina la Yesu. Ya Max, tumeongea vitu vingi vikubwa na ndio maana nikasema nikipiga story na wewe lazima niwe na part 2 because part 1 itself is not enough. Juzi tumempoteza Queen Elizabeth.
Right.
Dunia imerindima. Of course tunabarikiwa na maisha yake, ameishi miaka mingi sana. Lakini wakati ninaangalia mazishi ya yule mama, the Archbishop kuna baadhi ya vitu alitaka vitoke, vitolewe. Ile crown, ile fimbo vikatoka, alafu akasema, "And now we're going to lay our sister Elizabeth."
Elizabeth.
Yeah. Ameitwa sister, not queen. Yeah. Unafanya mambo mengi kwenye jamii, unatumika na wengi, na ninafurahi sana kwamba sasa hivi umeona umuhimu wa kumkamata huyu Mungu na kuwa na huyu rafiki ambaye alikutoa kule alikokutoa. When you're gone, uzuri wa hizi shows zipo. Yani leo hii kuna mwanamke nampenda anaitwa Kathryn Kuhlman. Alirekodi show zake in 1976. Today she blesses me. I look at her shows and I'm blessed and najifunza kutokea yeye. Later on, let's talk about 80, 90 years from now, 100 years from now, when you're gone. Ungependa hii dunia ikusemeje? Iseme Max the production, the best producer. Iseme Max the lover. Max aliyekuwa akiimba nyimbo za mapenzi. Ni nini unataka dunia ijue, ikuite? Leo ukiniuliza hilo swali mimi nitakujibu. How would you want the world to recognize you?
It's just one word. And ndio kazi ambayo ninaifanya sasa. Mtu wa Mungu.
Hallelujah. Mtu wa Mungu katika yote uliofanya.
Yeah. Yeah. I feel like ninapita kwenye phase ambazo alipita Sauli, alikuja kuwa Paulo. Tunamsoma kwenye Biblia kama mtume wa pekee sana, na maandiko yake yanafariji watu sana. Ameandika vitabu vingi kwenye Biblia. Hatusomi habari mbaya na kuzitukuza za Paulo aliyekuwa Sauli, lakini tunasoma pale alipopigwa upofu Dameski, anapobadilika,
Yeah. Yeah. Yeah.
then tunaanza kumuona mtu wa Mungu. Kama ikimpendeza anipe nafasi, natamani sana ibakie kuwa ndio historia pekee inayokumbukwa.
Amen. Hallelujah.
Amen.
I love that. I love that in you. Are you comfortable to talk about your daughter? Wewe ni rafiki yangu.
Maybe that's, hey.
Katika misukosuko ya maisha uliyopitia, mtoto wako ni historia nyingine ya kuiongelea kwa ukubwa na kwa upana. Kuna mababa wengi wanapitia ulichokipitia na wapo na wamekata tamaa maisha. Mtoto wako ni mtoto wako, yupo. Unajisikia kuzungumza kidogo kabla, kwa sababu hujajibu lile swali la kwa nini hujaoa. Najua kuna watu wanalisubiria hapo. Kwa hiyo sijui tulijibu lile kwanza ni hili.
Kwa nini sijaoa? Ni kwa sababu muda wa Mungu haujafika tu.
Okay.
Yes, na utakapofika inawezekana ikawa ni mwaka huu, ni mwakani, akipenda yeye, yani hata sina kizuizi.
Hallelujah.
Yeah.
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 Kwa hiyo kuhusiana na baby girl, tuiongelee au tusiongelee?
I don't think ni, sijui nisemeje. She's there, she's growing, she's turning 3.
Yeah.
Sijamuona kwa muda mrefu, lakini naamini Mungu ana mipango yake. Again, hiki ni moja kati ya vitu ambavyo amevidhihirisha Mungu kwangu. Na Sara kwenye Biblia alikuwa ni mama wa imani, mke wa Ibrahimu.
Anaitwa Sarah, right?
Yes. So nilimuita jina hilo Sara, lakini ni kutokana na bibi yangu mzaa mama. Alikuwa anaitwa Sara. Alikuwa ni mkarimu sana. Na nikiunganisha dots hizo mbili between Sara huyu na Sara bibi na Sara kwenye Biblia, I see a woman who would become the mother of the nations.
Amen.
Kwa hiyo Naposikia kwamba anaendelea vizuri, namshukuru Mungu, na ni moja kati ya maombi yangu kwa Mungu kwamba atarudi nyumbani siku moja na tutamtukuza Mungu.
Oh.
Na kama sivyo, again, his will be done.
Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Welcome back. This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Tuko ndani ya Leisure Plaza, Bahari Beach Hotel. Niko na baba, kaka, rafiki ambaye yuko hapa siku ya leo. Kuna baba mmoja unanitazama ambaye unapitia machungu sana. Labda kuna mwanamke amekutenda, labda kuna vitu vinatokea ambavyo huvielewi na una mtoto na mama anajaribu kufanya wezalo ili kumchukua yule mtoto na kukuumiza wewe. Max amepitia mambo mengi sana, lakini jambo moja nataka ujue ni kwamba tunataka kukuonyesha kwamba Mungu yupo na anafanya kazi kwa wale awapendao na wale wampendao. Yupo mtu anakunyanyasa siku ya leo, uko chini, maisha yako ni kama roller coaster, unapanda unashuka, but there is a day Mungu ataonekana, na ukipanda utapanda na hautakaa ushuke. Max, karibu sana my dear brother. I need you to speak to one father, baba mmoja ambaye anapitia kwenye machungu, ana mtu wa kuongea naye. Mama mtoto anamnyanyasa kwa sababu ya mtoto na vitu kama hivyo, afanyeje? Na ameamini kabisa kwamba Mungu hayupo. Tafadhali angalia camera and speak to this guy.
Well, cha kwanza cha kuweka kichwani kwa mtu yeyote, na hii sio kwa baba tu, sababu inawezekana kuna mama anayenyanyaswa na baba mtoto.
Yeah. Yes.
Cha kwanza cha kuamini ni kwamba Mungu yupo, na cha pili ni wewe kuamini kwamba kama yule mtoto ni wako atarudi.
Amen.
Iko siku atakuja nyumbani kwako, inawezekana ikawa ni mwakani, ni miaka 15 ijayo, lakini wewe fanya sehemu yako, usionekane sasa na wewe ni kikwazo kwa yule mtoto. Watoto wengi sana wanazaliwa bila kuwa na mpango wao kuzaliwa. Yaani matokeo ya kufanya mapenzi, watu wanapata ujauzito, watoto wanazaliwa. Lakini wale watoto wanapozaliwa hawapaswi wao watoto kupitia misukosuko au drama ambazo wazazi wanapitia. Kila mtu akifanya sehemu yake, naamini kwamba tutapunguza jamii ya watoto wasiokuwa na mababa au mama, na hata kupunguza uhalifu ambao unatokea kila siku, ambao unatokana na malezi ya pande zote mbili. Kwa hiyo kama baba, kama kijana, inawezekana labda umezaa na mtu huko, unanyanyaswa au unapitia unayoyapitia, amini kwamba iko siku iliyo haki yako itakufata wewe. Hakuna haja ya kureact, hakuna haja ya kurevenge, kulipa visasi, kutengeneza chuki, kwa sababu kilichozaliwa ni kiumbe, ni binadamu, na tayari ile ni damu ya mtu. Na hata kama sio wa kwako, kwa sehemu ambayo umefanya wewe kama baba kumlea yule mtoto tangu ilipokuwa mimba, akakimbizana hospitali, akazaliwa, akaugua, umemtibia, kila mahitaji umefanya wewe. Mimi nafikiri hiyo ndo tafsiri ya baba.
Of course. Max, mimi sijui kwa nini napata kesi nyingi sana sasa hivi za watoto na familia na relationship. Kuna upepo pia mwingine umeingia sasa hivi wa wanaume kuwatenda wanawake. Wanaume wanawatenda wanawake kupitiliza mpaka unakuta mwanamke sasa anaingia kwenye mapenzi ya jinsia moja kwa sababu mwanaume amemtenda. Na mimi honestly speaking, Max, huwa sipendi kujudge. Nasikiliza nikiangalia, do you have peace in what you're doing? All I'm doing is kwenda mbele za Mungu na kukuombea. Nimepata kesi za mwanamke, wanawake wakiwa wana amani, sijui unanielewa, na kuona kwamba walichelewa kudiscover huu upande mwingine ni kitu kinauma sana. Mi dunia sijui tunaenda wapi. Yaani kwamba nilikuwa na boyfriend A, nilikuwa nina mume B, nilikuwa nina mume C, vitu havikuenda. Lakini the moment I tried my fellow woman,
Vitu ikaanza kwenda.
na anajuta, yani yuko kwenye relationship na of course, because I'm a servant of God, so watu watakuja kuconfess ili ili uwape baraka. And I'm like, I'm sorry, I cannot bless. But anakwambia ninajuta kwa nini sikujua huu upande muda mrefu. Tunafanyaje kwenye hiki kizazi sasa hivi? Unamsaidiaje mtu kama huyu?
I think the Bible is very clear. Na sijui ni fungu gani, lakini nalikumbuka kabisa. Biblia imesema kabisa hawatauona ufalme wa Mungu.
Chia klana masote.
It's clear. Haipindishi. Na mara nyingi tunasema hivi, si kwa kumjaji mtu, just like you, lakini ninamfikiria mtu kwamba tunaishi miaka michache sana duniani
Tunakokwenda huko ni kwingi zaidi ya hapa tulipo.
zaidi.
Yeah.
Would you rather spend miaka michache miserable na ukapotea milele, au uvumilie halafu miaka mingine ije kuwa ni miaka ya raha milele?
Kitu ambacho Max huelewi ni kwamba mtu huyu ana amani mpaka anasema kwamba anajuta kwa nini sikujua, ni kwamba guess what, you know me and you pray together, right?
No,
Tunaombaga pamoja mimi na wewe, tunafunga. Sawa? Hawa watu wanafunga na kuomba pamoja, chief. Umenielewa? Yani they feel that God is hearing them. Kwamba wanafunga, wanaomba, ni wapenzi wa jinsia moja na Mungu quotes anasikia, kwa sababu Mungu sio Mungu wa discrimination kama mimi na wewe tulivyo.
Shetani. Lilian, ngoja nikwambie kitu. Nataka nikupe mfano wa ajabu sana. Katika series yangu ya kufunga kwa siku 30, ndani ya chumba changu, nje ya dirisha, kuna ndege wawili wamejenga kwenye taa. Wale ndege nawapenda kwa sababu asubuhi sana huwa wanalia, wananiamsha wakimuimbia Mungu. Ndege wa kike ni kilema mguu, nishamuona kabisa. Kwa hiyo namtambua yule ndege, hata nikimuona nitajua, oh, huyu anakaa pale, by the way anavyotembea, crippled. Lilian, I think it was the 2nd or the 3rd of September, the female bird disappeared.
Alipotea.
Alipotea. How did I know? Huyu mwanaume alianza kutoa mlio au sauti ya ajabu ya msiba, ya huzuni every day for extended hours, sometimes 7:30 p.m. He would call for the wife. She was nowhere to be seen. Left two babies. They died.
Oh.
Makinda ya ndege yanakula kwa seconds. Yani you have to bring food, go get some more. Sasa huyu baba akaanza kuspend time anamuita mama, uko wapi? Nikaanza kuona sisimizi na wadudu wengi pale, nikajua the little babies wamekufa because I can't hear them even yearning for food anymore. You should see how this male bird alivyokuwa na huzuni. Alinyonyoka manyoya hapa. Kila siku anasimama kwenye nguzo analia, analia. Until the second week of September, I saw something very interesting. In hollering, in crying out, another female came by to console this guy. Something that I never knew. Nikaistudy sana. I checked on the internet. These kind of birds, kwanza wanazaliwa wawili tu at a time. And piga ua lazima awe a male and female.
No, female, yeah.
Na wanapozaliwa wawili hawa huambatana na kutengeneza familia.
Kwao ni twins. Yaani ni mapacha au?
Sio mapacha.
Yani huku wanazaliwa.
Mayai mawili yanatagwa.
Kwa mama mmoja.
Piga ua, piga ua yale mayai mawili, mmoja atakuwa male, mmoja female.
Kwa ni ndugu.
Na watakapozaliwa wanaoana wale wawili kutengeneza family. But guess what's interesting? In the case of death kwa mmoja, the other has no right to vamia mtu mwingine yeyote. Atalia kumuita aliyepotea au kufa mpaka mjane mwenzake atakapokuja na kumjoin.
Hey, Zekabahandabas. What a story.
They are happy now. Wameanza kuleta vijiti. You can see kwamba they are about to lay eggs for the new family. This male bird is happy. You see him akitoka pale like, oh my God, thank you so much.
Jesus.
Sasa, why am I saying this? Wanyama hawakosei. You can never see two female dogs humping.
Together.
You can never see that. You can never see two cows, two goats doing the same. Kwa nini sisi tumejitoa ufahamu?
Why us?
Sijui umenielewa? Kwa hiyo wale wasiojua neno la Mungu, walioumbwa kwa uwezo wa Mungu kwamba fikra zao zinaishia pale, birds, bugs, they don't cross those lines. Sisi tuliopewa upeo hata wa kuitiisha dunia tunajitoa ufahamu. The Bible says hawatauona ufalme wa Mungu.
My God, my Lord, my Jesus, my Lord, my Father.
So it's up to you. You choose. And mi sipo kumjaji mtu. There are people who have wameamua, mimi sina shida na huo ufalme wa Mungu, I can do whatever I want. Hey.
Kivyako.
So if you want to go against mpango wa uumbaji, maana Mungu hakuwaumba wanaume wawili na mwanaume, na akasema ikawa vyema.
Aliumba mwanamke na mwanaume.
Hakusema ngoja ni muumbe na huyu atembee na huyu wawe tofauti. Mpango wa uumbaji ulikuwa proper. Kila alichokiumba Mungu kwa mfano wake, especially mwanadamu asema na tufanye mtu kwa mfano wetu, na akajua kabisa to reproduce. Nafikiri watu tunashindwa kutambua kitabu cha Genesis, Mungu alipomuumba, kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba Adam, it was not a mistake.
Mwanzo.
Hakusema sasa mbona hii glass And tuna underestimate Mungu pia. I think he was taking his time. He knew he was going to create Eve. He knew. Si kweli kwamba Mungu aliumba afu akasema ehe, sasa da, mbona kama kuna kitu kina miss hapa? Hapana. Nope.
Ndani ya Adamu alikuwepo Eva.
Yes.
Together. The Bible says together he created them.
Yes. Yes. Kwa hiyo tunapokwenda tofauti kwa makusudi and then tunasema we pray together na Mungu, hapana, sio Mungu wa mbinguni.
Na Mungu anasikia.
I'm sorry.
This is Hard Talk, ladies and gentlemen. Natamani nikiwaga na Max huwa naongeaga naye sana na ninakuhakikishia nitamuita tena kwenye part 2 ili tuweze kuendelea na hizi story. Max, you have friends. Na sasa hivi you have few friends.
Right.
Yeah?
My circle has been narrowed.
Your circle of friends imekuwa very narrow.
Right.
And I am glad that in your circle of very few friends, na mimi nimo.
Right. Oh, wait. You are like, una muhuri wa forever.
Hallelujah to that.
Yeah, yeah.
So I'm really happy that we are friends.
Thank you. Thank you.
Na kuna kitu ambacho sikielewi kwako. Unawezaje kuwa friends na Lilian Mwasha wa hii character ya mimi
Yeah.
wa masaa 24 tunaongea tunaomba pamoja, alafu ukawa friends na Wema Sepetu, you know?
Right. Right.
Ambaye by the way I love that girl, na nimeshakupa hii assignment hii sijui mwaka wangapi kwamba namtaka Wema, namtaka Wema.
Yes.
I just want to sit with her and talk to her. But najua character yangu na ya kwake ni vitu viwili tofauti. How do you manage friend Lilian Mwasha and friend Wema?
Wema ni mtu wa pekee sana. You see, Wema amegubikwa na public views.
Yeah.
Lakini Wema is very kind.
By the way, is she your friend or your little sister? She's more of a friend, so friend, eh?
Wema is more of a friend and a sister, whatever. Yani tuko kwenye hiyo kwamba ni rafiki lakini pia ni more my young sister.
Yeah.
I think Wema ana moyo wa ukarimu sana. Na watu wengi sana wametake advantage ya Wema. Wengi, wengi mno. Yaani wengi mno wamepita wakatake advantage ya Wema kwa sababu ya kindness ya Wema. I'm going to tell you something.
Jesus. Yeah.
Tulienda mahali na Wema tukalipwa fedha.
Sikumuomba mimi anipe fedha kabisa au anilipe kwa hicho tulichokifanya. Alipopewa fedha alikuwa na rafiki yake, sitamtaja. So Wema is driving, the friend amekaa pembeni, begi la hela liko hapo pembeni. So nikamwambia, okay, I left my car somewhere, naomba mnidrop pale nikachukue gari langu niondoke. Akasema hamna shida. On our way, Wema akamwambia rafiki yake wa kike, take a chunk, mpe Max.
Wa kike wa kiume? Shatarabasika.
Bila kusema mpe shilingi ngapi, akamwambia tu chukua kiasi mpe Max. Sasa yule rafiki akachukua shilingi milioni 3. 3 bundles, pap, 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 akanipa. So Wema is driving, akaona umempa Max milioni 3. Wema akamwambia, naomba hilo begi. Akavuta begi. Akasema baby, ananitaga baby, baby, na hiyo, na hiyo.
No!
Akanipa milioni zingine 4. I'm like, what are you doing? Akasema take. Why?
That's Wema for you.
Akasema you are my baby. Max, umefight tumepata hii kazi. Chukua. That's Wema.
Oh God, oh God, oh God.
Wema, nawaambia watu, Wema lives up to her name.
She is Wema indeed.
She is Wema. Goodness. That is Wema. Na nawaambia watu hata baadhi ya vitu vya Wema kufeli ni kutokana na moyo wa ukarimu aliokuwa nao na watu waliomzunguka.
Na watu waliomzunguka.
They take advantage of her.
Yeah.
She is such a nice girl.
Oh.
Kwa hili linafanya watu wasijue, na mtu Wema anaweza akamtendea mtu wema, akitoka hapo anaenda kuflip maneno.
Yule mtu aliyetendewa wema.
Aliyetendewa wema anaenda kuongea ubaya. Sijui umenielewa.
Nakuelewa sana.
Wema would give you her last meal so you can eat if you're hungry. Nimefanya kazi na Wema kwenye Karma. Yaani inawezekana labda yeye ametengewa chakula anakula huko, utasikia Max wangu amekula, hebu mpelekee hichi kipande cha samaki. That's Wema.
Oh.
That's Wema.
Mungu ambariki jamaa.
Yani she's, sijui huwa nasema kwamba again umeuliza mimi kwamba ni kitu gani utakumbukwa. Mimi I think katika maisha ya baadaye Wema should be remembered for her goodness, kwa wema wake.
Kwa wema.
Yeah. She is such a lady.
Wow, yani nimeishiwa maneno. Sasa hebu tazama jinsi social media, media inavyoweza kumbrand mtu kitofauti na vile ambavyo, yani Mungu akuweke Max, kwa sababu una uwezo wa kutoa ule ukweli wa mtu, and that's why I don't know, that's why I really want to be close to her.
Right.
Tafadhali mbele ya kamera leo nakuomba, make her my friend basi, my little sister.
I will, I promise you.
Have you talked to her about me? I told you, I gave you that job.
Yes, I did. I did.
You did?
Yes, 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 I did.
Uliongea naye kuhusu mimi? Ehe.
Nilimwambia kwamba I have a friend that wants to be our friend and we need to talk. So she said whenever I have time we will talk. Kipindi hicho ndo alikuwa ameenda kwenye zile tour za yeah, mikoani.
Okay. Okay.
Yeah.
Hallelujah.
Yeah.
Thank you, Max.
Thank you. You too.
Asante sana, endelea kusubscribe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.